Habari njema kwa wakazi wa jiji la Arusha baada ya timu nzima ya Wasafi Festival kuweza kuwasili pale kutoka jijini Dar baada ya kuweza kuwa na mapumziko ya wiki moja kufuatia show ambayo ilifanyika pale mkoani Iringa. Sasa ni zamu ya wana Arusha kuweza kupata burudani iliyo ya kipekee kabisa katika eneo la Eden Garden pale jijini Arusha. Sasa timu nzima ya Wasafi Festival ikiongozwa na CEO ambaye ni Diamond Platnumz tayari wamekwisha wasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA na kuweza kusafiri moja kwa moja hadi jijini Arusha ambapo ndio show yenyewe itafanyika pale siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2023. Sasa kitu cha pekee ambacho kimeonekana pale ni kuweza kushuka kwa wasanii ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu na wana Arusha, akiwemo Whozu, Billnass, Zuchu, Madee na wasanii wengine ambao wameungana na wasanii wengine ili kuweza kukamilisha ile listi ambayo tayari imekwisha tangazwa ambayo itakwenda kuhusika kwenye namna moja ama nyingine kwenye tamasha la Wasafi Festival pale jijini Arusha, ambapo shauku ni kubwa sana ya kuweza kuona ubunifu mbalimbali wa wasanii kuweza kufanyika pale. Lakini vile vile hata Diamond mwenyewe alithibitisha kwamba mwaka huu wanakuja kivingine na watafanya vitu vikubwa zaidi ili kuweza kufikisha mziki wetu katika level nyingine za kimataifa. Sasa tayari wasanii wamekwisha wasili pale Arusha, kinachosubiriwa ni siku kuweza kutimia tu ile siku ya tarehe 14, lakini ikiwa imebaki masaa machache zaidi kuelekea kwenye usiku wa Wasafi Festival pale jijini Arusha, ambapo wenyewe wanakuambia hii imeenda na kivumbi leo. Kivumbi kitakuwa kikubwa kweli kweli katika pande za Eden Garden pale jijini Arusha, ambapo wasanii wako tayari kwa ajili ya kufurahisha mashabiki wao na kuweza kutoa kitu kizuri zaidi ambacho kitakwenda kufanyika pale katika eneo la Eden Garden jijini Arusha. Sasa sisi kama Zedi TV tumekuwa karibu na wewe mtazamaji kuweza kukupatia taarifa hizi ambazo kila siku zinakuwa zinadondoshwa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa. Cha muhimu ni kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi vile vile usiache kulike video zetu, kucomment hata pia na kushare.